Hazina ya savings ambayo ina dola trilioni 2, $2 trillion of savings, na wamefika kiwango ambacho hata ile principal imekuwa ndogo kushinda interest ambayo ama riba ambayo wanapata. Kwa hivyo we have an opportunity kama taifa to build our savings, and that is how we will grow our country. Na ndio kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya amesukuma kuna sovereign fund yake ya kitaifa ambayo anatengeneza kupitia kwa bunge. Pia kuna infrastructure fund anatengeneza ili tuwe na savings culture, sio tu mashinani bali kitaifa, na ndio sasa tutakuwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nataka tu niseme hivi hapa magharibi, nataka ni rai wenzangu, let us be focused. Let us be focused. Wakati Mheshimiwa Rais alichaguliwa, tuliwaambia kwamba this is the route, and I want to repeat here, he is the route. Hakuna njia ingine, tuende naye bega kwa bega, kwa sababu kuna watu wengine wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa. Washindwe, washindwe. Wewe kama haujui pahali unaenda, hautajua umepotea. Sasa jamaa wanatembea hapa, wengine wamekuwa impeached, they don't know what their future is. They are coming to try and tell you that they know where they are taking you. We should remain focused. Tusidanganyike, tusidanganywe. Tuungane na Mheshimiwa Rais because this is where Kenya is going. Jambo langu la tatu, Mheshimiwa Rais has become